Yanaweza kuwa uhalisia. Mengi yanazungumzwa na zimegawanyika pande mbili. Kuna wengine pamoja na mimi hapa tunaamini kwamba kile ambacho wamekifanya Al Ahly ni kitu ambacho kilistahili kufanywa, kwa sababu hata Simba pia walifanya hivyo hivyo. Wakati Simba anacheza na Ahli Tripoli walifanywa vurugu sana kule Libya, lakini walivyokuja huku waliwapokea vizuri na wakaposti na wakaandika caption kwamba sisi sio kama nyinyi. Wakati Ahly anacheza na FAR Rabat mchezo wa kwanza, Ahly walifanywa vurugu kubwa sana, walitupiwa makopo, vitu vya ncha kali vilisababisha hadi madhara kwa baadhi ya wachezaji, mfano kama Imam Ashur. Wakaenda kuripoti, wakafungiwa wacheze pasipo na mashabiki michezo yao miwili na wakaitumikia adhabu hiyo. Kwa hiyo pengine labda Ahly nao wakasema subiri tuwaoneshe soka ni fair play, lakini pia tuwaonyeshe nini ambacho wao wanatakiwa kukifanya. Ndio maana ukaona wakawapa mapokezi kama yale. Kwa hiyo tunaweza tukaamini kwamba kipo kitu ambacho kinaweza kazungumzwa mezani, lakini kwa 100% kuamini kwamba iko kitu kipo, nadhani tunakosea kutokana na hiki ambacho nimekizungumza. Lakini uzuri ni kwamba bado tunaendelea kujifunza kutoka kwa wale wenzetu ambao wamefanikiwa, kwa maana barani Ulaya, hasa UEFA Champions League. Champions League waliona hiki kitu mapema sana, kwa sababu zamani ilikuwa tunacheza kwa magrupu, kwa maana wa kwanza na wa pili wanafuzu, lakini baadaye yakaja mazingira kwamba mmoja anaweza akawa tayari ameshafuzu, lakini huyu mwingine anaweza akawa anahitaji kama hivi ambavyo vimetokea kwa Young Africans, yakatokea masuala match fixing. Wao walichoamua wakavunja huo mfumo. Mfumo uliopo sasa hivi ni kwamba inawekwa jedwali, kwa maana wa kwanza mpaka chini huko 30 na kitu, kwa maana wa kwanza hadi wa 8 anaenda moja kwa moja, wa 9 mpaka wa 24 wanaenda kucheza playoff, inaenda hatua ya 16 bora. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea, nadhani Young Africans wanao uwezo wa kuandika report, na uzuri Engineer Hersi Said yupo anaweza akalisimamia hivi.
Sasa ripoti inaweza ikabadili lolote ambalo linaenda kujitokeza ndani ya dakika 90.
Nipo na sheria, kabla ya kipindi nilikuwa napitia, labda nikupitishe miongoni mwa vitu ambavyo adhabu ambayo watu wanaweza kapewa.
Ndio.
Ya kwanza, yes, alizungumza.
Infantino alishazungumza lakini.
Ya kwanza unaweza ukafungiwa maisha.
Ndio.
Kwa maana kama inatokea mnafungiwa maisha, kwa maana timu inabidi ivunjwe tena ipo.
Aha.
Lakini sheria nyingine ni inaweza mkapigwa fine ikawa kubwa sana.
Ndio.
Lakini chengine ni inaweza ikawa ni kesi ya jinai, inaweza ikampelekea mtu kufungwa jela. Hii ilitokea msimu wa mwaka 2020, msimu wa mwaka 2000, 2001 China. Kulikuwa na upangaji wa matokeo ambao ilihusisha viongozi, wachezaji pamoja na referee. Tukaona kuna baadhi ya viongozi na wachezaji wakafungwa jela miaka 3. Alafu timu zao zikashushwa daraja na kuna wengine wakapigwa fine. Lakini pia tuliona Coppa ya kule Italy msimu wa mwaka 2006 ambao iliwakuta Juventus Turin, walishushwa wakaenda Serie B, lakini pia wakapokonywa makombe mawili. Lakini chengine ambacho kimeongezeka, hii ni sheria, ikitokea ikabainika hivyo, basi wale wanafutwa matokeo na matokeo wanapewa wale ambao wamefanyiwa hivyo.
Huyu ndio Yusufu Katalambula, sheria imelala hapo. Lete nondo kwa nondo. Sasa Mr. Israel Lugano, jitu la mpira. Katalambula bwana, wewe nasikia mtaani kule na kuita jitu la mapenzi.
Hapana. Wananiita Nico Jova, mzee wa set pieces.
Pale ndani ya washika mitutu ya jiji la London. Bwana, tukipitia kwa wale ambao wanatutazama hivi sasa na maoni yao kupitia ukurasa wetu ama chaneli yetu ya YouTube, tuko live hivi
Yes. Sahihi.
Yeah,
sasa.
Yeah.
wakati unataka kupitia huko, nisije nikasahau kitu ambacho alikuwa anakizungumza Katalambula.
Ndio.
No.
Ndio.
Unajua masuala ya upangaji wa matokeo au match fixing ina tahadhari nyingi sana, tahadhari nyingi sana ambazo zinaweza katokea katika mazingira ambayo wanaopanga hizo match fixing wao wamejificha sana, yani wamejisahau, ndio inaweza kaonekana.
Yes. Sahihi. Nyingi sana. Yeah.
Mfano tunazungumzia mechi ya Ahly Inahusisha Yanga, inahusisha FAR Rabat, inahusisha FC Kabylie.
Yes. Yeah.
Mtu ambaye anawezekana kawa katika hali mbaya sana ya mechi fixing ni FAR Rabat. Umeelewa?
Mm.
Mtu wa pili ambaye anaweza kahusika yuko kwenye mechi fixing ni Ahly. Umeelewa? Kwa sababu yule ni mnufaisha na mnufaika wa moja kwa moja.
Yeah. Yes.
Lakini mtu wa tatu ambaye anaweza kaingia kwenye mechi fixing moja kwa moja ni Young Africans. Na mtu ambaye anaweza kaingia kwenye kufanyiwa uchunguzi kama kafanya mechi fixing. Kumbuka hao wanaingia moja kwa moja wote watatu.
Ndio.
Lakini mwingine ni Kabylie.
Yes, Kabylie.
Kutokana na mazingira yaliyopo sasa hivi. Mfano, Yanga anawezekana akatafuta mawasiliano na namna yote ya kuongea na Ahly, kwa sababu Ahly ndio kashikilia mpini pale.
Yes. Yeah.
Yaani Makali ameshika Yanga na FAR Rabat.
FAR Rabat.
Yanga kashika sehemu mbaya sana.
Mm.
FAR Rabat angalau ana unafuu kidogo kwamba anahitaji hata sare.
Mm.
Yanga anahitaji FAR Rabat afungwe vyovyote vile.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Ahly ndiye ambaye anaweza kaamua nani amgawie utamu.
Mm.
Yaani Ahly ana chaguo la huyu afe, huyu apone.
Yes, sahihi. Yep.
Ana chaguo la huyu aende robo finali, huyu asiende.
Ameshika mpini.
Mpini.
Mm.
Kilichobakia tu ni ile ubora wa Ahly ndio ambao tunauzungumzia hapa.
Yep.
Na kwamba Ahly hawezi kupewa hela ndogo akasema nichukue pesa. Lakini unapozungumzia mechi fixing huwa haihusiani na pesa tu peke yake.
Yes.
Kwamba nikupe pesa. Mechi fixing iko katika mtindo ya kunufaisha. Inawezekana ikawa kama nilivyosema.
Mm.
Mimi na huyu tunatoka ukanda mmoja. Mimi na huyu na yule kuna hiki na hiki. Unaweza kufanya mechi fixing.
Mm.
Sasa ni mazingira gani ambayo
Kwa mantiki hiyo naweza tukasema kwamba Ahly anaweza kaambia bwana Young Africans, mimi namshenyeta huyu huku ili we upite, alafu msimu ujao namtaka huyo nambari 10 mgongoni,
Mm.
inawezekana.
namtaka Pacome Peodoh Zouzoua.
Inawezekana. Yaani mechi fixing ina vitu vingi sana ambavyo uchunguzi ukifanyika wataangalia nini ambacho kimepelekea mpaka huyu yani amfavor huyu mtu mwingine.
Mm. Yep.
Mfano nimezungumzia hapa Uarabu. Uarabu pia unaweza kutengeneza kwa mechi fixing ambayo ukienda kuchunguza unaweza kugundua kwamba kulikuwa na mechi fixing.
Yes.
Inawezekana wasipewe pesa, lakini wale wakawa na mawasiliano, bwana tunaomba mtusamee, tunajua tuliwakosea mlivyokuja Morocco. Sisi ni binadamu na sisi ni familia, sisi ni timu moja, sisi ni watu wa moja, tunaomba mtu wie radhi.
Mm. Mm.
Na wale wakakubali kwamba bwana basi sawa, wametomba msamaha na hawa ni ndugu zetu, ukiangalia kirangi, sio?
Alafu timu ya jeshi.
Ehe. Nini cha kufanya? Wakarudi chini, bwana, kati ya wale weusi na Waarabu nani bora? Tuwape ndugu zetu. Wametomba msamaha. Pale mechi fixing inafanyika, unaweza ukashangaa wachezaji muhimu wale ambao ulitegemea kuona uwanjani usiwaone, wakaviweka vitoto vitoto au watu ambao hawapati game time.
Mm.
Na kikatokea kitu kingine ambacho ikawa ni kitu ambacho hata usigundue kama ni mechi fixing.
Fixing.
Wakapambana labda mpaka dakika za mwishoni hawajafungana, na kweli hawajafungana.
Sahihi.
Lakini lazima CAF wataenda kuangalia kilichoko huku ndani, kulikuwa na nini cha ziada. Yaani mimi ukiniambia kwa CAF kwa ajili ya wanasema kwa afya ya mpira, kuna haja mechi zozote zikiisha hizi mechi za Yanga, FAR Rabat, Ahly na Kabylie, iwe ndio isiwe ndio, lazima kufanyike uchunguzi.
Mm. Sahihi. Na ndo hapo na ndo hapo
TAKUKURU waitwe.
Yaani CAF na FIFA wana kitengo cha ethics,
Si ndo nasema TAKUKURU yao.
eh.
TAKUKURU yao iende ikafanye code of ethics ambayo ilikuwa wanafanya,
Iitwe. Yes. Ndio.
Mm.
waende wakachunguze, kwa sababu huenda Yanga alikuwa na nafasi nzuri ya kufuzu, ila kule kunaenda kutumika kwa sababu ya rangi zao, wakaenda kufanya mechi fixing.
Mm.
Ingawaje najua kwa sababu hiyo issue wanajua, na ubaya wake kwenye CAF viongozi wengi wa CAF ukiachana na Motsepe ambaye ni president, lakini viongozi wanaozunguka pale wengi sana wanatoka Morocco.
Mm. Mm. Morocco, yes.
Umeelewa? Mfano makamu anamfuata nani?
Motsepe, Fauzi.
Motsepe anatoka Morocco.
Yes.
ndo rais wa RS Berkane.
Sahihi.
Umeelewa?
Yes.
Sasa yote hayo yanaweza katengenezeka mazingira ambayo yakawafeva sana nini? Waarabu.
Waarabu, yeah.
Uarabu upo mzee. Kwa hiyo mimi nadhani unaweza kushangaa Yanga walistahili kushinda na Yanga wanaweza kashinda vizuri dhidi ya hawa Kabylie.
Yes, Kabylie, yes.
Lakini kikwazo kikatengenezeka kutokana na match fixing ya kule. Unaweza ukashangaa ni sare kabisa ya kuto kufungana na amepambana vizuri, lakini ilikuwa na malengo ya aina moja.
Moja.
Kwa hiyo mimi wakisemaje, wewe unashauri nini kwenye scenario ambayo inaendelea sasa hivi? Iwe ndio isiwe.
Yes.
Yanga kapita. Sawa, waende wakachunguze. Ahly kapita, waende wakachunguze. FAR Rabat kapita, waende wakachunguze. Hizi timu mbili tatu zote hizi zina mazingira ya kutengeneza mfumo wa match fixing kwa sababu ya afya ya mpira wa miguu wa Afrika. Match fixing lazima ikaangaliwe. Na hizo match fixing mimi naamini kabisa Yanga, ukiuliza viongozi wa Yanga wanakuambia tunavuka.
Yeah.
Lakini Mwarabu kwa mazingira yalivyo, pamoja na kwamba walishawahi kugombana, walishawahi kurushiana visu uwanjani.
Ndio.
Unakumbuka kuna kisu Ahly walikikamata, walikizuia kabisa, yani mpaka akampelekea refa.
Kirushwa. Ndio.
Umeelewa? Mpaka kabisa akamfikishia.
Yeah.
Of course inaumiza. Lakini kama alikomba mtu msamaha na unajua huyu ni ndugu yangu, unaenda kupambana na mtu aina gani?
Yes.
Mwisho wa siku sema bwana wametomba msamaha maisha. Kwa Yanga wasione kama wameshapita. Si umeelewa? Wasione kama wameshapita.
Wameshapita.
Kuna kikwazo kikubwa sana. Inawezekana nimetazama mimi tu hiyo.
Ndio.
Lakini ukitazama kwa upana wa watu wanaitwa Waarabu, mzee, ili swala ni zito, ni zito.
Kasheshe.
Na inawezekana ikatupa kwenye hatua nyingine ya kudhibiti zaidi match fixing au kuonyesha watu kwamba CAF wako active kiasi gani au wana madhaifu kiasi gani, endapo kama wataliona hili kwa jicho pana au wataliacha hili kwa jicho dogo. Si unanielewa?
Yes. Lakini bado nafasi ipo kwao Young Africans.
Yes.
Nadhani ndo tutaona sasa reaction ya Engineer Hersi Said kutokana na cheo ambacho yupo nacho.
Of course, yeah, sasa pia inategemea, unajua wewe kama uko katika tukio, uko katika sahani ya watu ambao wapo katika nini? Katika uongozi. Umeelewa? Kuna baadhi ya viongozi hawataki kuwa kimbelembele kwenda kuzipeleka hizo hoja.
Yeah.
Wanatamani mtu mwingine wa pembeni aone ili usio kaonekana wewe kiongozi unalalamika kwa sababu position ulikuwa nayo, basi unataka kutumia hiyo nafasi ili usije ukatengeza maadui. Sasa inawezekana pia asiwe Engineer Hersi Said au Engineer Said mwenyewe akaivalia njuga, lakini kwa ajili ya afya ya mpira.
Yeah.
Si unanielewa? Kwa ajili ya afya ya mpira.
Yes. Ya mpira.
Inawezekana ikawa ni sehemu nyingine tofauti akatoka. Bwana, hebu ulichunguzwa ili kuna jambo la muhimu. Hata mtu ambaye hata kuwepo kwenye mashindano akapeleka tu hoja kwa ajili ya afya ya mpira, ili hata miaka ijayo watu wajue kuna mazingira yapo au hayapo.
Okay.
Si kama utakuwa umenielewa vizuri.
Yeah.
Yeah.
Captain Diego.
Yes. Tuko vizuri na kijiti kwako sasa, Katalambula Yusufu.
Naam. Naam.
Pengine Young Africans ambaye yuko visiwani Zanzibari, karata ipo mkononi mwao, ni wao waamue kucheza, wacheze joka au tunasema special ile, unatoa J, inaitwaje ile karata ile special, naomba special.
Yes. Yeah.
Special.
Naomba special.
Sasa ni wao waseme wanaomba special ama wanacheza jokeli mtu alambe 5. Lakini tukienda kwa haraka haraka, Katalambula, tunaona matokeo namna gani New Amaan Stadium?
Ndio. Young Africans.
Kwa maana tayari tushashuhudia goli nyingi walipokutana wao kwa wao, Kabylie na Young Africans, si ndio?
Mechi ya kwanza.
Hapana, huko nyuma tunatazamia matokeo namna gani kwenye mechi hii ambayo Young Africans tunajua safu yao siwezi kuita ni butu au iko vizuri, lakini wote sisi ni mashahidi wa goli ambazo imetupatia.
Ndio. Yes.
Yaani Yanga nzima imetupatia magoli mawili kama taifa, si ndio?
Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini safu ya ushambuliaji ya Yanga imetupatia goli moja
Yes. Moja.
Ndio.
kupitia Dube, si ndio?
Mm. Yep.
Sasa Wanaenda kukutana na mechi ambayo inatakiwa wafunge magoli yaingie
Zaidi ya mawili. Na inategemea kule Ahly na FAR Rabat matokeo yakoje ya magoli pia. Kwa magoli yanakuwa ni mengi wanapozidi kufunga kule.
Zidi kuna nini?
Sasa twende nalo hili kabla na Israel Lugano ajaje na yeye kudodosa hapo. Tunaonaje hapa Yanga hii ambayo inajivutavuta kwenye kufunga, tuitegemee kwenda kushinda mechi kwa mabao mengi?
Iwe Yanga yoyote, kama ingekuwa point ni Yanga kushinda idadi ya magoli na mpeleka robo finali, mimi ningewapa 100% Young Africans wanaenda robo finali. Tumeona dhidi ya Shibabi Riyadh Belouizdad, kwa maana Sierra Belouizdad, walitakiwa kufunga magoli 4 na kweli tukaona wameyapata.
Ndio.
Tena magoli mengine yanafungwa na watu ambao watu wamewakatia tamaa, kina Gwede na kadhalika. Kwa hiyo issue ya idadi ya magoli sina wasiwasi kabisa. Young Africans kupata goli 3-4 inawezekana. Ila hofu yangu ule mchezo ambao unapigwa kule Ahly. Lakini kuhusu ushindi, Young Africans akitaka game anao nafasi na anao wachezaji ambao wanaweza kumpa magoli.
Yes, napitia comment hapa za miongoni mwa wale ambao wanatufuatilia hivi sasa.
Yeah.
Naam.
Kuna ambao wanasema, kuna ambao wanahoji unachosema, anachosema Lugano yuko sahihi kwa sababu Waarabu hawawezi kusalitiana kabisa. Kile ambacho likizungumza kwamba tabia za timu za Kiarabu wanabebana wao kwa wao, si ndio?
Ndio.
Kwamba uko sahihi, huwa anafanya hivyo. Sasa kuna mwingine ameenda kubeza hapa, anasema kusanyiko la watu ambao kusanyiko la watu wa maana kabisa limekusanyika kujadili mambo ya maana kabisa.
Huyo hajabeza sasa. Huyo hajabeza.
Sasa hii amebeza, lakini mimi natumia tafsida. Umenielewa sasa? Yani jua kwamba amebeza, lakini mimi natumia tafsida. Kusanyiko la watu wa maana limekusanyika kujadili mambo ya maana.
Vitu vya maana.
Amani.
Unatoaje tuhuma nzito hivyo bila ushahidi? Naomba tuwaeleze watu Lugano, wewe ni mwandamizi kwenye hii tasnia.
Yeah.
Tumetoa tuhuma au tumejaribu kutazama scenarios? Hatujatoa tuhuma bila shaka.
Yeah.
Watu kama wananifuatilia vizuri, Lugano Israel ni mtu ambaye anafahamika kwenye black and white.
Ndio.
Umeelewa? Na mimi sijakaa hapa kwa sababu ya kuizungumzia Yanga au kuizungumzia Simba au mimi mtu wa nini.
Ndio. Ndio.
Mimi kwangu napata kitu kinaitwa black and white.
Nyeupe nyeupe.
Utanifikia kwa wakati, utanifurahia kwa wakati wako.
Sahihi kabisa.
Umeelewa?
Kwa hiyo inawezekana huyu sasa hivi sio wakati wake.
Sio wakati wake wa kujifurahia.
Sio wakati wake.
Umeelewa? Lakini wakati wake atanifurahia pale ambapo ataikutana na black white inamhusu yeye, ambayo inamfurahisha yeye. Kiukweli ni kabisa ni kwamba Yanga kutoka kwenye hatua ya makundi kuingia hatua robo finali, hata Yanga wenyewe wanajua wana 2%.
Yes.
Ndio.
Nikuchanganulia 2% hizo zinapatikanaje, si kwa kuwaonea 2% za Yanga.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Tuenda kwenye scenario ya kwanza. Mpaka sasa hivi aliyefuzu, mpaka sasa hivi aliyefuzu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ahly anafuata
Ndio. Stade Malien yuko vizuri.
FAR Rabat.
Kwenye kundi?
Kwenye kundi hili
Kwenye kundi,
FAR Rabat.
mpaka sasa mchezo hujachezwa kwa sababu Yanga ana pointi ngapi?
sio wote. Ndio.
5.
5.
5.
FAR Rabat ana ngapi?
Tayari
8.
Ana 8.
anazo za kutosha 8.
Sawa. Kwa hiyo unasema mpaka sasa hivi tunavyozungumza, yani kama yani tuseme ndo bwana hatuendelei tena hapa.
Yani tufanye kwamba mechi zimeisha, mechi za mwisho zimeisha, matokeo sare kwa timu zote. Manake Yanga kabaki.
Yanga kabaki. Kwa hiyo namaanisha mpaka sasa hivi aliyefuzu ni FC FAR Rabat. Umeelewa?
Mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi. Yanga 2% ya kufuzu ni ipi? Yanga anacheza na timu ambayo imeshajikatia tamaa,
Yeah.
ambayo haioni kama kuna uwezekano wowote zaidi ya kutengeneza heshima yake.
Unataka kusema kwamba Yanga wanaenda kupiga bomu mochwari
Wanaenda kukutana na JS
Kabili.
Kabylie.
Kabylie. Ni timu ambayo imeshajikatia tamaa, lakini wale ni Waarabu.
Ndio.
Nilikwambia issue ya nini?
Ndio.
Ya sura ya Kiarabu. Lakini pia JS Kabylie ni moja kati ya timu ambazo zishawahi kubeba hizi ndoo. Wanajiona kama wamedharauliwa, yani kwenye kundi kuwa mkiani ushawahi kuwa bingwa. Yanga ndio pekee kwenye kundi hili hakuwahi kubeba ubingwa wowote. Umeelewa? Anakutana na Yanga ambaye inategemea mgongo wa JS Kabylie, JS Kabylie ndio utumike kuifanya Yanga iende hatua ya robo finali.
Yes.
Na anayetolewa ni Mwarabu. Mimi sitaki kuzungumzia ubaguzi, ila anazungumzia uhalisia wa matukio.
Sahihi.
Anaenda kutolewa ni Mwarabu asiingia hatua ya robo finali ni kwa sababu ya Yanga vuke.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Kumbuka kuna moja nimekwambia heshima ya Kabylie.
Ndio.
Sawa eh? Amesha kuchukua hizi ndoo. Na mpaka nadhani kwenye CAF Confederation Cup ndio timu ambayo imechukua mara nyingi zaidi.
Ndio.
Ni timu ambayo ina heshima.
Ndio.
Twende kwenye urangi sasa. Uarabu ambao lazima tuheshimu, tusiwe kwa kufumbia macho.
Ndio.
Twende kwenye heshima yake. Sawa? Twende kwenye status yake ambayo anaitaka mbele ya Yanga. Anataka hata siku nyingine akikutana na Yanga waseme ni timu kubwa ndio imetoka, lakini sio kila timu imfunge na Yanga pia wamfunge. Kwa hiyo kuna daraja la upinzani wa Yanga anakutana nao kwanza kwenye timu hii ya JS Kabylie.
Yeah.
Tutoke hapo ile ambayo anakutana na Yanga. Kikwazo cha Yanga sio kwamba unaenda kuchukua hata Mbeya City sio alitoka sare na Yanga. Mbeya City.
Ndio.
Kwani Mbeya City na wako daraja sawa na JS Kabylie?
Hapana.
Yanga kuna wachezaji ambao wakuingia uwanjani.
Wameingia wote.
Waliingia wote. Kwa maana mpira wakati wote unaweza kugeuka, lakini mashabiki wa Yanga wanahisi kwenda kucheza dhidi ya JS Kabylie.
Yes.
JS Kabylie.
Ndio.
Ni kama wanaenda kuchukua pointi 3 na magoli mengi. Kitu ambacho mimi nataka niwaambie mashabiki wa Yanga.
Yes.
Unajua wanakutazama live hivi sasa. Kwa hiyo hebu watazame na wewe.
Na watazame vizuri.
Sasa Wakati huu nakusomea comment moja.
Black and white.
Huyu anaitwa Mwasa Kafyu. Jina gumu usijui mtu wa Mbeya huyu.
Sio Mtanzania.
Mwasa Kafyuka.
Mwasa Kafyuka.
Samson.
Samson Mwasa Kafyuka.
Yeye ndiye ambaye alisema hivyo, kusanyiko la Watu makini kabisa, watu wa mpira.
Watu makini kabisa.
Sasa alicomment tena akasema Lugano alikuita. Alicomment tena kukuita.
Aliita bado majina mangapi? Mara moja.
Amekuita tu mara moja.
Naitika naam.
Sasa mtazame, mtazame muitikie, alafu Alafu
Mwasakafyuka naam.
Mwasakafyuka.
mueleze kwamba inawezekana na yeye ni moja kati ya wale ambao umewapa 2%. Sasa mueleze.
Namueleza Mwasakafyuka pamoja na watu wengine ambao wana matarajio makubwa sana. Hasa kwanza hatua ya kwanza kwamba anaenda kumfunga JS Kabylie. Ondoeni hicho kwanza. Sawa? Tunaamini Yanga wana quality player ya kutosha, wana wachezaji ambao wanaweza kuleta matokeo, washakufanya hivyo kwa CR Belouizdad.
Yes.
Lakini usiamini sana kwamba kauli ile wanasema tembo alipopita miaka 50 iliyopita atapita tena pale pale. Usiamini sana. Ile inaweza ikatokea. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo ukianza na hiyo scenario ya kwanza, Yanga kwanza ana upinzani mkubwa kwenda kuchukua pointi 3. Kama Yanga walipata kuchallenjiwa na Mbeya City kutoka sare, unafikiri JS Kabylie ni daraja la kama la Mbeya City? Haiwezi kuwa kweli. Sasa tunakuja tena. Yanga anaenda kucheza na Yanga, unajua wanacheza mechi mbili. Si unanielewa?
Ndio.
Mechi mbili. Wanacheza ya Zanzibar, wanacheza na ya akili ya Misri.
Misri.
Si unaelewa ninavyosema akili ya Misri. Unasubiria matokeo ya watu ambao kama umeamua kutoka sare wewe umeisha.
Hiyo sare tu.
Kwa maombi ambayo tunatakiwa Yanga wayafanye sasa hivi ni dua. Kama ni vita ya ugomvi uliotokea Morocco, ule wa uchagize sana. Inawezekana Yanga wakauchagiza kupitia hata namna yoyote ile, wakauchagiza zaidi ili wapate hiyo favor ya kutoka kwa Ahly. Ahly wakapambana kweli kweli. Ingawaje mimi naweza kaelewa pia Yanga kwamba kuna kagepu fulani hivi kanaweza kawasaidia Yanga kuweza kuingia hatua ya robo finali. Ndio hiyo 2%. Ndani ya Ahly kuna upinzani mkubwa sana kwa kocha wa Ahly. Umeelewa? Upinzani unatokana na malegend ambao wako Ahly, wanaheshimika sana. Wanamchallenge kocha kama hana mbinu za kuifundisha Ahly. Sasa Kwa hicho kinaweza kumfanya kocha akapambana vyovyote, watu wa kazi wakaingia uwanjani. Sasa huyo ni kocha, hilo ni benchi la ufundi ambalo matamanio yao siku zote ni kushinda. Ingieni uwanjani mkapambane kwa ajili ya kocha. Tumeelewa? Lakini vipi kuhusiana na influence ya wale malegend ambao wanaweza kumkwapisha kocha kwa kuongea na wachezaji wakawashawishi, bwana chezeni kawaida, yenyewe mshavuka bwana, chane nao ili atimu. Unajua kuna makocha wengine wanatimuliwa, sio kwamba wamepanga wao, kuna mazingira ya ndani pia yanamsukuma ili apoteze, wamuondoe.
Yes.
Pengine hakuna kigezo chochote cha kumuondoa zaidi apoteze. Si unaelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo kuna vyovyote vile anaweza katokea ambacho kama kocha ataamua kung'ata meno, Mwasakafyuka, mimi nikwambie kwenye hilo kiliombea zaidi na wewe ukapiga magoti zaidi na Mungu akawa upande wako, mtafanikiwa. Lakini kwa mengine yote ukiyaona, I say Yanga wana 2%. Ichukueni hii nawaambieni, 2%. Jana wakati niko
Sasa wakati huo huo bado tunaye Mwasakafyuka Kwa sababu wakati unamjibu na yeye anakutazama, kumbuka.
Mwasakafyuka bado yupo.
Muulize kwanza ni shabiki wa timu gani?
Tayari.
Ukimwangalia hivyo Mwasakafyuka na yale ambayo niliyosema lazima atakuwa upande ule wa
Tayari.
Yes, alafu kuhusu wale malegend unamkumbuka Pitso Mosimane?
Mwasakafyuka. Yes.
Alichukua kombe mara mbili mfululizo.
Alipigwa sana. Yes.
Alipigwa vita na akaondoka.
Vita na akaondoka.
Yes.
Ya, kwa hiyo kocha huna nguvu kwa malegend wa Ahly.
Sasa huyo waliongezeka na waandishi wa habari.
Sahihi.
Nao walikuwa wanampiga vita Mosimane, na hiyo ni kwa sababu pia rangi yake pia
Sahihi.
Yes.
ilichangia. Unajua unasema mmemleta mtu mweusi, kwani sisi hakuna makocha hapa? Hizo kauli zinatoka sana.
Sawa.
Miquissone kuna mechi kama tatu hivi akufanya vizuri, wakaanza kumchallenge, yani mpaka kwenye press nakumbuka wakauliza maswali waandishi wa habari, wanasema sasa huyu kwa nini unamtumia?
Yeah.
Pitso alikuwa anamtumia sana wakati mwingine Miquissone.
Ndio.
Miquissone, yes.
Lakini waandishi wa habari wanauliza mbona hatusaidii chochote, kwa nini unamlazimisha huyu mpaka acheze, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Misri hapajapoa pale. Kwa hiyo advantage hiyo ya kocha akiitumia kuambia wachezaji jamani, ngateni meno, inawezekana ikawasaidia Yanga.
Yep.
Lakini kama malegend wakitumia nguvu zao ndani wakapenyeza sumu kwa wachezaji, hali itakuwa ngumu pale.
Bwana wakati sasa tunaendelea naye Mwasakafyuka Samson, nikueleze tu kwamba hapa tumepata pia salamu za Zulfa Omari, Zulfa Omi.
Naam.
Yes.
Ye amesema nimuite Dazu. Amesema naitwa Dazu Yanga, yani naitwa Dazu,
Dazu.
Yanga hapo sasa kwenye Yanga wenzetu.
Dazu wa Yanga. Alafu anasema Yanga kupita ni uongo jamani.
Asante Zulfa.
Sio, umeelewa eh?
Huyu anawezekana na itikadi za black and white kama za kwangu.
Alafu kuna kitu nataka nikiongeze kwenye kile ambacho amekizungumza Lugano.
Ndio. Ndio.
Huenda watu wakamshambulia wakasema kwamba JS Kabylie sijui ameshatoka. JS Kabylie kuna kitu kimoja ambacho anakitafuta. Ikitokea atashinda mchezo atatimiza pointi 5. Head to head na Young Africans, JS Kabylie anamaliza nafasi ya 3. Ukimaliza nafasi ya 3 unapata pointi 2, ukimaliza nafasi ya 5 unapata pointi 1. Zile pointi 2 zinaweza zikambeba kwenye CAF ranking akapanda juu.
Zikaongeza, zikaongeza kitu.
Yes. Kwa hiyo bado hata JS Kabylie pia wanao nafasi wao kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo game bado ni ngumu.
Mahesabu yamekaa mahala pake. Bwana, huyu Dazu inabidi umtafute.
Anasemaje?
Ana kitu. Ana kitu Dazu.
Kwa nini nimtafute?
Kwa sababu yeye tayari ashakutafuta hapa.
Akasemaje?
Amesema bwana ameunga mkono hoja. Kwa hiyo inabidi mzungumze muone hoja yenu inakaaje.
Inakaaje? Dazu lakini anakaa kwenye hoja. Dazu anakaa kwenye hoja. Unapomuona anakaa kwenye hoja.
Sawa. Huyu mwingine bwana, huyu anaitwa Abraham Chengula. Abraham Chengula bwana amesema wewe ni kolo kama makolo wengine tu.
Sasa huyo Chengula, Chengula na watu wengine ambao mnatazama.
Chengula nakutazama.
Najua mnatazama ni wengi sana.
Ndio.
Na wengine pengine wataendelea kutazama baadaye.
Yeah.
Unajua unapokuwa unazungumza ukweli kwenye nafsi yako, hebu ulete kwenye mdomo wako pia. Usifiche, usiviganishe hivi vitu.
Sahihi.
Hebu piga mahesabu, chukua kalkuleta yako. Nadhani kalkuleta ndo habari ya mjini sasa hivi. Kalkuleta Kalkuleta nasikia sasa hivi madukani zimeisha.
Calculator. Bwana, Bwana, calculator zile kubwa zinatumia wanafunzi wa advance form 6
Kila mmoja sasa anaitumia kalkuleta.
Advance.
Yes.
chuo huko zilikuwa zinapatikana kwa 50,000 na kitu
Yeah.
Sasa zimepanda.
za Kitanzania.
Yes.
Sasa hivi kama una 180,000, 200,000.
Acha wewe.
Ushiki kalkuleta. Ushiki. Ushiki na zinapatikana zaidi maeneo ya Kariakoo sasa hivi.
Na mahesabu ambayo tunapiga hapa lazima tumie kalkuleta kubwa. Kalkuleta kubwa inakupa option nyingi. Sasa option ambayo ni ngumu kwa Yanga ni magazi juto. Ni mahesabu madogo sana, lakini itabidi tumie kubwa sababu inakupa option nyingi.
Ukitumia calculator hizi za kawaida au kwenye hivi simu vya tochi unaweza ukaua.
Hamna mabano. Mabano hamna.
Mabano hamna.
Kwa hiyo mahesabu ya Cairo ni makubwa sana, ni magumu sana kwa upande wa Yanga.
Tukiwaki.
Na kuna sehemu nitolea mfano. Dazu ambaye anapenda black and white atanielewa. Lakini Mwasakafyuka na wengine wajichuje vizuri kwenye mfano na
Huyu labda Mchengula yeye ndo kasema kolo kama kolo wengine tu.
Yes, niwaambie kitu kimoja. Katalambula na Diego.
Ndio.
Diego una labda unakaa nyumbani.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unakaa kwa mjomba wako.
Ndio.
Mjomba wako anafanya biashara ya kuungaunga mwana, lakini lazima aje na unga nyumbani ndo ule.
Ndio.
Na nyumbani kuna chumvi.
Ndio.
Unapata vizuri?
Ndio.
Shangazi yako mke wake mjomba anafanya naye kazi ya kuungaunga.
Ndio.
Wamekubaliana wote kuleta huyu unga huyu mboga. Ila nyumbani wameacha chumvi. Wewe Diego, kabla hao hatajafika nyumbani, kitu cha kuweka kula kwako ni nini? Kitu chako cha uhakika kula kwako ni nini?
Hakuna namna, inabidi tu ubuye.
Ni ubuye nini?
Ubuye tu nini?
Chumvi.
Hakuna namna, safura utapambana.
Huyu wa unga anaweza kabeba unga kaondoka kaombwaga unga. Shughuli hamna tena.
Na bado unga hujafika.
Haujafika.
Yaani paka ufike.
Na wamboga shangazi yako inawezekana kaitwa na mtu mwingine pembeni.
Ndio.
Mboga haijafika nyumbani. Wewe uhakika wako wa kula ni chumvi.
Ndio.
Tunapozungumza Yanga sasa hivi, uhakika wa Yanga kula ni kula chumvi, na chumvi haijawahi kumshibisha mtu, sio chakula.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lazima uunganishe kwanza, uunganishe unga wa mjomba, uunganishe mboga ya shangazi, ndio wewe bwana ndugu Diego au Katalambula ule. Kwa wewe lazima una dua nyingi kumwombea mjomba.
Ndio.
Ahakikishe unga kwanza umefika nyumbani, kwa sababu unga na chumvi unaweza ukalia.
Ndio.
Si unaelewa?
Ndio.
Wakati hii mboga unaisubiri ifike, maana yake ni kwamba mboga inaliwa na ugali. Maana yake mjomba aliwe amtafune nani?
Ndio.
Amleta mboga yule. Kama unaelewa? Mfano wangu umeelewa, lakini
Umenyoka
vizuri.
Ugali unakula mboga. Kwa mboga lazima iliwe. Sawa. Wewe ndio fanya nini? Ushibe.
Chumvi ipatikane.
Kwa hiyo sasa Yanga ndo chumvi. Mpaka dakika hivi Yanga hawezi kushiba mpaka Ahly amfunge FAR Rabat.
Ndio. Ndio njia pekee.
Na amfunge magoli mengi. Na nani FAR Rabat. Sawa, FAR Rabat afungwe. Ndo aweni ya nini ya Yanga, lakini magoli mangapi?
Sawa sawa bwana, wakati huu tukiwa tunazungumza Katalambula kidogo upo salama wewe. Napitia si utani, si utani. Nadhani unaona comment zinavyotiririka. Nadhani unaona wanapiga kichwani. So, sasa nakusomea moja baada ya nyingine. Bwana, hapa tunaenda hapa tunataka Lugano, hiki kipindi sasa tunafanya ni tunazungumza, tunachambua na watazamaji.
mijadala, Ndio.
Sisi Lugano sisi tuna policy moja hapa Salamba TV.
Yes.
Sisi hatupo hapa hata tunavyotangaza mpira sisi huwa tutangazi kama wengine. Sisi tunahakikisha mtu anapata burudani.
Ndio.
Si ndio?
Na mimi nimetoa burudani au ni
Umetoa burudani Burudani yenye makasiriko ndani yake.
au kuna makasiriko?
Imegawanyika pande mbili.
Sasa kubwa sisi huwa tunajiweka karibu zaidi na watazamaji wetu Na ndio wanaotulipa.
kabisa, na ni jambo zuri.
Yes.
Si ndio? Wao wanaweka bando bwana ili kututazama sisi, si ndio?
Yeah.
Sasa wakati huo mimi naomba tuchambue nao Maswali yao tuwajibu hapa hapa.
kabisa.
Yes.
Kwanza kuna huyu Abraham Chengula amesema wewe ni Kolo kama Kolo wengine. Naomba umtazame Abraham, mwambie kwamba ni Kolo unapitisha ama ametafsiri tofauti.
Abrahamu Chengula, kama unanisikia, mimi niko tayari kwa mtu yeyote kama ilivyo Salamba TV, sio? Ukinichagulia mimi niwe koro, nitakuwa koro. Wewe si ndo mdau wetu, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Kama umenichagulia mimi nitafanyeje?
Hakuna namna.
Mimi naipokea. Kama nipo koro, nauchukua.
Koro mjomba, koro maana yake mjomba.
Kuna koro muani pia.
Koro muani, koro mjomba.
Sawa. Sasa kuna huyu mwingine anaitwa Abu, hapa amejiandika Abudist, anasema hesabu zako za kufeli tu, huoni zipo za kupasi? Yaani wewe unapiga hesabu za kufeli tu, za kufuzu ile dakika 90 ndio jawabu. Huyu amekwambia hivyo.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Abu.
Abu, kwenye ukisema nimesema tu kwenye kupasi tu peke yake, utakuwa pia hujanitetea.
Kwenye kufeli.
Kufeli peke yake.
Kufeli peke yake.
Lakini hizo kiukweli ndizo ambazo ziko karibu.
Kufaulu tena nimetoa asilimia nyingi sana ambazo ni 2% kufaulu kwa Yanga ni asilimia. Ningesema 1 au 0.01 maana ningekuwa nimeshusha sana. Hizi mbili ni kuheshimu Yanga kwa ubora wake.
Mbili nyingi lakini.
Ndio.
Lakini wakiwa na nafasi finyu. Kuna sehemu nitaka nitoe kiwanja. Mimi na viwanja viwili.
Ndio, ndio, ndio.
Unaelewa? Mimi sitaki nitoe nyumba, nyumba kujenga si mchezo.
Hiki unasemea kiwanja, unashindwa kukitoa ni cha wapi?
Kiwanja.
Unashindwa kukitoa ni kiwanja cha wapi?
Kipo wapi?
Mambo kwa ushahidi.
Kiwanja kiko Dar es Salaam. Sawa, kiwanja kiko
Dar es Salaam.
Ungetaja kabisa kama ni Mbweni, kama unatoa kile cha Geza Ulole useme.
Hapa, Kuna kimoja nataka nikitoke chenye thamani kubwa. Umeelewa? Na kiwanja kiko Mbezi ya chini. Kwanza.
Okay, kile cha Mbezi ya chini.
Mbezi ya chini.
Okay, nilifikiri
Kwa sababu unajua ukitaka kutoa kiwanja sawa, toa chenye hadhi, kile ambacho kitakuuma kwamba kweli mawazo yangu yalikuwa yako sawa sawa.
Ndio,
Lakini ningetamani kuna mtu, mimi natoa kiwanja, aweke kitu mezani
Ndio.
Kwamba
wanaotufuatilia sasa hivi hadhi ya kiwanja ambayo nakitoa mimi ambaye anabishana na mimi mtu aseme bwana, mimi naweka gari, wewe nipe kiwanja chako cha Mbezi.
Sasa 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 naomba tutazame watazamaji wetu. Naomba uzungumze mbele yao kwamba wewe unaweka kiwanja, mtu aweke hata jiwe huko au aweke Jiwe hutaki.
Jiwe sitaki. Jiwe sitaki. Mimi mzee wa black and white mzee. Sitaki jiwe mtu nianze kumkimbia baadaye, bwana jiwe na kiwanja wapi na wapi. Mimi nataka nikiweka kiwanja.
Ndio.
Kweli kiwanja hiki hapa.
Ndio.
Hati hizi hapa, chukua. Tulikubaliana mbele ya mic.
Ndio.
Kiwanja hiki.
Ndio.
Umeelewa?
Na mashahidi tupo.
Na mashahidi mpo hapa na naongea mbele ya Salamba Hii ni TV inayoheshimika sana.
Salamba TV. Kabisa.
Umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kama watu wakisema tuweke kitu, mimi nataka mmoja tu kwenye YouTube. Najua kuna mabosi wanataka, yani kama na uhakika.
Ndio.
Na ningependa sana wale wanaobisha, wanahisi Yanga anaingia robo finali.
Ndio.
Aseme tu mimi naweka gari. Hata mimi kiwanja changu nikikwambia Mbezi ya chini, unajua gharama zake. Hata kama ni hatua 10 ni shilingi ngapi?
Naelewa, naelewa. Naelewa.
Aweke hata AST tu. Tubadilishane, mimi nichukue AST afu achukue uwanja.
Kwa maana ipi? Sasa iko ni kidau.
Hicho kidau tuwekeane kidau.
Alafu ubishani wenyewe upo kwenye nini?
Yanga anaingia hatua robo finali. Mimi nasema haingii hatua robo finali.
Emu watazame, emu waambie kule.
2% ndio hizo ambazo yeye azipambanie.
Ndio.
Achukue kiwanja. Kama hatataka kiwanja cha Mbezi ya chini, kuna kiwanja kiko Azam, kiko kuna sehemu kunaitwa Msongola. Sehemu nzuri kabisa.
Ndio, Katalambula ametembea sana.
Nyumbani huko, nafahamu vizuri.
Unafahamu, Unapafahamu pale nyumba ambazo zimejengewa za ya Moto Bendi?
Yes, nabajua.
Mimi ya Moto Bendi, eneo langu na tazama wale ng'ambo, kuna sehemu kama kuna kimfereji.
Ndio.
Ndio.
Mimi niko ng'ambo ya huku, wao wako ng'ambo ya kule. Mimi niko Ilala, wao wako Temeke Ilala.
Basi makaratasi kwa mtendaji pale, hata Katalambula ataenda shahidi.
Na uzuri wa kule ukipewa kiwanja mchanga upo kabisa.
Hapo karibu pale. Pesa iko pale pale, yani kwenye kiwanja, kule ndani ya kiwanja.
Ujenzi rahisi kabisa.
Na tayari kuna vitu viko mezani pale.
Ndio.
Mimi nitampa vitu vyote. Aweke kitu chake cha mezani.
Ndio.
Seme yuko tayari Yanga anatoboa. Achague viwanja viwili. Sawa.
Ndio.
Sijui labda mtanishauri nini. Chambezi bwana, hebu ngoja tukitu.
Ah, okay.
Gharama kubwa sana Chambezi. Twende na chakule.
Sawa.
Kama ataweka dau uzuri Chambezi. Fresh.
Ndio.
Mbezi mwanangu parefu mzee. Mbezi mzee.